Kutoka Karume niko na mchungaji wa Simba kwa ajili ya kujuza na kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mchungaji, heli
Mungu ni mwema sana.
uko poa lakini za tangu timu ya taifa.
Tunamshukuru Mungu sana. Ni raha tu. Sasa hivi ukiwa Mtanzania ni raha kabisa. Na tunapoiona dalili kwamba Simba timu ya taifa safari inaenda kuwa bingwa wa mashindano haya.
Mchungaji.
Mashindano si ya ndani haya. Kama mashindano ya ndani, si ndio Simba kila siku anacheza robo finali. Mashindano haya si ndio kila siku Yanga anacheza finali. Kwa hiyo hao kuunganisha wachezaji ni wale wale wa ndani. Kwa hiyo nafasi kubwa kuipa ubingwa timu yetu ya taifa ni rahisi zaidi kuliko mashindano ya AFCON. Chani ni wachezaji wa ndani. Na sisi angalia wachezaji wengi wanaocheza ligi za ndani ndio wao unaoona wanacheza kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunawapa nafasi kubwa timu ya taifa kuchukua kombe la Chani mwaka huu. Yeah.
Bwana mchungaji, niondoke huko kwenye mambo ya chama. Sajili zinazoendelea Msimbazi umeziona?
Lakini mimi kidogo nimejikita kwenye Chani kidogo, nizungumzie Chani vizuri. Ujue sisi wa Tanzania tumekosa uzalendo. Bado tunarudi kwenye mambo ya usajili wa ligi kuu wakati tuna tukio kubwa la kitaifa. Nchi kama nchi imepewa nafasi kubwa kuandaa mashindano ya Chani, lakini unakuta bado sisi tunaruka kwenye vipengele hivyo, tunakimbilia Simba na Yanga. Sasa mambo ya Simba na Yanga mpaka lini? Lazima kuna saa, lazima tuzungumzie timu yetu ya taifa. Kila mtu ni Mtanzania hapo unavyoona. Kama ni Watanzania lazima tuzungumzie timu yetu. Usifikirie labda kutozungumzia national team kwamba nyie hamtauza, mtauza tu. Kwa hiyo mimi najaribu kurudisha watu ambao wametoka nje ya mstari, hasa baadhi ya waandishi wa habari ambao waizungumzii national team. Kipindi hiki cha kuzungumzia national team, maana mafanikio tunayopata kwa kupitia vilabu vyetu, chanzo ni taifa la Tanzania. Kwa hiyo kokote pale watu walipo, waiunge mkono ni timu yao. Jumatano tunacheza tena. Kama Jumatano tunacheza tena, tujazane kama tulivyojazana mechi ya ufunguzi. Sasa hivi naona mahudhurio hata mechi ya jana, hata kama mechi haituhusu, lakini mashindano yako kwetu. Kama mashindano yako kwetu, watu wajitahidi kwenda uwanjani. Nchi zingine zilitahidi kuomba mashindano, walikosa nafasi hii. Nafasi tumepewa sisi wa Tanzania. Mechi hata kama haihusu national team, jiongea, nenda uwanja wa taifa. Timu zingine zilikuwa zinacheza ili hii inatuax kupata mwelekeo mzuri wa AFCON. Mahudhurio yakiwa mazuri tunapata AFCON sisi. Kwa hiyo hali ikiendelea hivyo hata AFCON wanaweza kutunyang'anya. Kwa hiyo ndio maana nahudhuria, nazungumza kwa makini. Watanzania wanisikilize, watu wa mpira wajitahidi sana waende uwanjani kwa ajili ya AFCON. Hata kama national team haichezi, watu waende waonekane kwamba watu wapo uwanjani. Tumeona wenzetu Kenya. Kenya mechi ya jana ya Morocco na wale mabwana waliocheza nao. Mechi walijaa wa Kenya wale uwanjani, huwezi kuamini kwamba Kenya haichezi. Ndio vitu ambavyo nitarajia jana usiku nione wakati Madagascar wanacheza na nani na Mauritania. Watu waende uwanjani lakini watu waendi. Wajitahidi watu kwenda uwanjani ili tusije tukakosa AFCON. Jumatano tuende kwa wingi, tuujaze uwanja kama tulivyoujaza mechi ya ufunguzi. Yeah.
Bwana, umeziona sajili za wekundu wa Msimbazi Simba?
Sajili za msimu huu za Simba Sports Club ni sajili za kwenda kuchukua makombe yote. Makombe yote tunaenda kuyakusanya, tutaanza na ngao ya jamii. Simba yenye Soa, Simba yenye Mpanzu, Simba yenye mtu kama Ahoua, Simba yenye mtu kama Kagoma, Simba yenye Mwarabu kutoka Kenya, polisi ya Kenya. Ni Simba ambao unaipa nafasi kuchukua makombe yote.
Simba yenye
Yeah, Simba yenye Mpanzu, Simba yenye Soa. Kwa sababu Soa amekuja katikati ya ligi akapata magoli 13. Ina maana huyu mtu angeenda mwanzo, angeanza msimu mpaka angemaliza angekuwa na magoli 26. Kwa pale mbele tuna mtu anaitwa Mkwala, ana magoli 13. Tuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, ana magoli mangapi? 16. Tuna mtu ambaye anaitwa Soa, ana magoli 13. Hebu unganisha hiyo kitu. Hawa watu wote ni watu wamefunga magoli msimu huu. Ukiwaunganisha kwenye klabu yoyote lazima akupe kitu kikubwa. Huyu Elie Mpanzu alikuwa anakosa watu wa kwenda kumpa matokeo. Bahati mbaya, bahati nzuri, Elie Mpanzu naye kaletewa watu. Tumepata kiungo mnyumburifu, jamaa kutoka Kenya. Mimi namsema sana yule, mjajua. Na atakuwa star wa Simba Sports Club. Kwa sababu tulikuwa tunakosa mtu ambaye analainisha mpira kama yule. Ya. Sasa tumepata kilainishi kama kile. Mimi nakueleza kutakuwa na shida kwa sababu huyu Kante naye lazima aanze. Kwa hiyo aliyeko benchi ni bora, anayeanza ni bora. Kagoma ni bora, Mpanzu ni bora. Ahoua ni bora, Jean Charles Ahoua ni bora. Ukimwangalia Mpanzu Ukimwangalia hapa katikati huyu Soa, ukienda ukimpata huyu jamaa anatoka Mamelodi, ukipata beki Kisiki ambacho kama cha zuiaji kutoka Mamelodi, ukirudi hapa nyuma, hii Simba mwaka huu, hii Simba kiboko.
Unazungumzia kuhusu Mpanzu, lehali Mpanzu hata hajaonekana mazoezini.
Ataonekana kuanzia leo jioni. Kwa mimi nahakikishia, mimi nataka kuhakikishia. Kuanzia leo jioni Mpanzu ataonekana kuja mazoezi kwenye mji wa Ismailia. Na mimi ninavyojua mpaka midai yuko njiani. Na nahisi atakuwa ashafika. Kwa hiyo wana Simba wanatoa shaka, Mpanzu yuko ndani ya Simba Sports Club.
Amezua gumzo jana usiku.
Wanaosema kwamba yaani mbwembwe, Yanga ni timu ya propaganda. Yanga wanachofanya wao wanawekea propaganda ili mtoke ndani ya njia. Na bahati mbaya au bahati nzuri, washabiki wa Simba nao wanaingia katika mfumo wa Yanga. Yanga wao na mfumo wao, Simba wana mfumo wao. Kitendo cha watu wa Simba kuingia majonzi au Yanga wanavyowaambia mna mimi mkaingia kwenye mfumo huo, mnapotea. Tuwasikilize viongozi wetu wanavyotuambia. Mbaya zaidi, mpaka mida hii hakuna kiongozi wa Simba ambaye kuambia kwamba Mpanzu hayupo. Mpanzu ataendelea kuwepo ndani ya Simba na atasalia na tutamuona kwenye mazoezi kuanzia siku mbili hizi. Ataonekana ndani ya mazoezi.
Huyu aliye
Yeye Mpanzu, kwa sababu kwenye mazoezi huko wengi wamejitokeza. Kuna mtu mwingine naye kwenye mazoezi ambaye atakuwa gumzo kwenye nchi hii ni mtu ambaye anaitwa Morris Ibrahim.
Maurice.
Yule Nixon mwingine. Huyu ni Nixon mwingine. Sasa pale patakuwa na utata. Kwa sababu huyu Nixon mpya. Huyu Nixon mpya naye ni kiungo. Mukwala alikuwepo. Ahoua yupo. Mutale naye yumo, huyo Mutale. Acha Mutale tu. Huyu Mukwala naye yumo. Kwa hiyo Simba haijabomoka kama watu wanavyofikiria, ila imefanywa marekebisho. Marekebisho, maboresho. Maboresho haya ndio yanaenda Simba kwenda kuzoa makombe yote. Ligi kuu, NBC, CRDB pamoja na Simba kucheza nusu finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kocha wa Simba usimpe finali. Wewe mwambie tupeleke nusu. Unashangaa na kupeleka finali. Yani wewe mwambie bwana Fadlu naomba tupeleke robo au tupeleke nusu, anakuofa anakupa finali. Simba hii ikishindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho au kwenda nusu finali itakuwa ni fedheha sana. Maana kila kitu kimekamilika. Mwalimu yule yule wamefanya marekebisho, watu waliowataka ameletewa, wengine wametoka Mamelodi. Sasa mnataka Simba design gani zaidi hapo?
Simba ipi hiyo? Hii unazungumza hii ya 25 26.
Yeah, ni Simba ambayo itakuwa ni moto ambao Simba hajawahi kusajili wachezaji kama hawa. Wamepointi kuanzia viungo, wafungaji, mabeki wamepointi. Ni Simba ambayo tunategemea kuja kukusanya makombe yote. Na tunawataka Yanga siku ya ngao ya jamii. Wasio wakaboteka, yani tunawaomba Azam watuhurumie. Mechi hiyo Yanga ashinde, tukutane naye si finali.
Yanga hii.
Tumuulize kwa tufunge fungeje hii ya kina Pacome ikutana na kina Soa.
Hii ya Doumbia.
Hii ikutana na kina Shabalala ambao ndo mabeki wa Yanga Afrika.
Shabalala mbavu.
Simbavu ya huku. Simbavu ya huku.
Huyu alifunga goli chani.
Nasema hivi, Simbavu ya huku. Simbavu ya huku.
Huyu aliyefunga goli chani.
Amzuie Soa. Hapo hapa katikati amzuie Ibrahim. Hapo acha hiyo, kuna kiungo mwingine kutoka Tanga. Coastal Union ya Tanga.
Sifu.
Semfuko naye ni kiungo wa Simba. Mimi nikutabiria watu watatu watang'aa. Jamaa kutoka polisi ya Kenya, Morris pamoja na Semfuko watang'aa sana. Mnachukulia poa kwa sababu anatoka Coast. Yeah. Wakati anakuja Kagoma, kuna mtu alitegemea Kagoma atauzima mpira kiasi kile. Je, Abdurazak Hamza, kuna mtu alimtegemea atafanya mambo makubwa kiasi kile? Sasa ndio hao watakuwa mastaa ndani ya Simba kuanzia msimu unavyoanza.
Kwani nyewe mnawachukuliaje klabu ya soka Yanga Afrika?
Yanga kwanza tunaenda kitaalamu.
Mnawaonaje?
Yanga Afrika kocha ni mgeni. Kocha mpaka aje sasa aendane na wachezaji waliopo. Kwa sababu sasa hivi ndio wataanza kutambulisha huyu Mwamnyeto, huyu Baka. Yaani na yeye anaanza kuwashangaa. Sasa ili waje mpaka waje kae sawa, nusu msimu ushafika. Raha ya Simba tunakupa sababu kwamba kocha ndio ale point wachezaji mwenyewe. Yanga viongozi ndio wameleta wachezaji. Kocha yeye mwenyewe anaenda kutambulishwa kwamba huyu ndio kiungo, huyu beki, huyu kipa, huyu ndio Kamara, huyu si ndio nani. Tofauti na Simba. Simba wanachofanya sasa hivi wao wameenda kuboresha ambako mwalimu alikuwa anajua hapa anavuja, niongeze huyu hapa, niongeze huyu hapa ili Simba click iweze kufanya vizuri. Ndio maana nakupa sababu nakwambia hivi, Simba siioni mwaka Yanga siioni mwaka kesho ikichukua ubingwa. Na nitakuhesabia timu ambazo mwaka huu zinaenda kufanya vizuri. Timu namba 1 itaenda kucheza vizuri ni Simba. Ya pili Azam, ya tatu Yanga, ya nne Singida. Yaani ndio mlolongo utakapokuwa hivi.
Hizo ni takwimu za msimu ujao.
Yao na Yanga na simuoni Yanga akienda kucheza klabu bingwa.
Msimamo utakapokuwa.
Na ya kwanza Simba Sports Club.
Wa kwanza, ya pili,
Azam ambayo naitegemea anaweza kafika nusu finali kombe la shirikisho.
Azamu itafika
Kombe la shirikisho nusu finali Azam. Simba na Isa atacheza finali. Kama kucheza finali atacheza nusu kati ya vitu viwili.
ya klabu bingwa barani Afrika.
Yanga wao kuanzia rais wao wamesema hivi, timu yetu sisi tunaomba angalau iende makundi.
Ana uhakika nayo.
So, tena rais wa Yanga kabisa anazungumza, engineer anasema tunasema angalau Yanga iende makundi. Angalia sasa watu walivyotofautiana mitazamo. Simba wao wamemuomba mwalimu wao angalau ipeleke timu wapi? Nusu finali. Na Fadu ukimwambia nusu finali anakuofa, anakupeleka finali. Kwa hiyo mwaka huu bingwa nchi hii Mungu akitupa uhai ni Simba, ya pili Azam, ya tatu Yanga, ya nne Singida. Yanga mwaka kesho anaenda kucheza shirikisho.
Wewe uione Young Africans kuchukua ubingwa msimu ujao?
Yanga ambayo ina Aucho, iende kafanya nini? Unaleta kiungo ambaye Simba alimgaragaza nje ndani. Yaani alimgaragaza Dar es Salaam na Tunisia. Hapo unataka huyo tukiamua tukiamua sasa hivi Simba tunampangia list ya kina Kagoma.
Yanga hii ipangie Kagoma.
Si ndio wale Exford ya Tunisia, si ndio wale? Si ndio wale ambao dagalazwa hapa na kule. Kiungo wao si ndio huyu? Conte. Au ndo mwingine? Ndio huyu huyu. Sasa ndio leo unamwambia eti huyu eti Conte aipeleke Simba, aipeleke Yanga, aipeleke Yanga finali, aipeleke Yanga makundi. Hawezi, uwezo huu mdogo.
Hii Yanga ya Pacome Mudathiri haya katikati.
Nasema hivi, Pacome kwa anaona cha vizuri wote wakina nani, mdasi wa shughuli alikuwa nayo mzee mzima Aucho. Yaani kusikia anguko la Yanga ni Aucho.
Kwa nyinyi mlikuwa mnashindwa kupeleka timu kwa sababu ya Aucho.
Tulidanganywaga hapa ile 2-1 kwamba Aucho majeruhi. Saa 9 tunamkuta anapiga jaramba. Tukaanza kulalamika, amekujaje si mgonjwa huyu? Tukaja tukafa 2-1. Aucho ndio kila kitu ndani ya Afrika. Tena nasema hivi, waliotutolea Aucho tunawashukuru Mungu.
Mlifanyaje? Unaombea dua.
Kumtoa Aucho kazi nyepesi. Yule ndiye alikuwa kizingiti cha Simba mechi zote. Mpaka hii ya juzi tunafungwa hii. Aucho alikuwa razi hata kama akiumia. Wampige sindano acheze mechi. Na tukiingia tunakufa. Aucho kwa anaamua anaweza kapiga ndefu ile kule na mkuta yule bwana anaitwa nani Pacome. Akipiga hivi nakuta jamaa yule mkongo yule mfupi yule. Yule unachomekea muda wote. Acha akimbize katikati. Basi unamkuta Dube basi naye anaingia nayo. Mzize naye anaingia nayo. Wewe unaona juzi hapo. Pasi ilianza kwa Aucho. Ikaja kwa nani? Kwa Pacome. Pacome akaipenyeza ndani. Kwa hiyo kitendo cha kutolea yule ni Mungu ametusaidia. Kama walivyomsahau Soa. Soa walijua atamchukua bure. Si Singida. Wao walijua hivi, Singida kwa sababu ni familia, yule hatuna haraka naye, muda wote akamchukua. Sisi tukapita naye mazima. Kwa hiyo unakuta Yanga mpaka leo wananungunika. Mpaka shabiki wa Yanga ilikuwaje viongozi mmezembea mpaka Soa anaenda Simba? So atawasumbua sana akina Baka. Siku ile akawasumbua hapa hapo, akawasumbua mpaka wameamua kupigana Yanga. Wameamua kupigana kwa ajili ya Soa. Sasa na Mpanzu yuko ndani. Na Neymar umemsahau kutoka South Africa, Mamelodi huyo. Tunamuita Neymar.
Maema.
Ema.
Anapewa namba 17 nasikia.
Tunaita huyo ndio tunamuita Neymar. Alafu Morsi yeye anaingiza ndani. Bado jamaa wa polisi. Anaitwa nani vile?
Bajaba.
Bajaba. Yule jamaa na uhindi kwa mbali yule bwana.
Mwinde ajui mpira.
Mimi nakwambia hivi, Simba hii ya mwaka huu watu watashikana mashati.
Mwinde anajua mpira. Mwinde anajua mpira.
Kwanza yule bwana Ajaba akaambiweje? Nenda national team ya Kenya, kakimbia. Yaani baada ya kwenda Harambee Star, kapanda ndege moja kwa moja akaenda Ismailia, Misri. Kwa kuipenda Simba. Hakuna mchezaji yoyote Afrika ambaye hatamani kuchezea Simba. Timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kila mtu, hata walioko Yanga. Hata walioko Yanga wanatamani kucheza Simba. So unajua nitamsha yeye mwenyewe unajua. So kila saa anajipiga picha mimi ni Simba. Watu wakamwambia bado, wakasema Simba wanaweza kakairi. Mimi ni Simba, Simba waaminiki. Kwani yule beki anaitwa Dau sio kutoka Elio ya Sudani. Siko Dar es Salaam hapa mpaka leo. Kajiposti mara ya kwanza watu wamemchunia. Kajiposti mara ya pili. Kocha anasema sina mpango naye. Kila mtu anatamani kuchezea Simba Sports Club kwa raha zao, kwa sababu Simba kucheza kuuzika ni rahisi. Umeelewa?
Sio Young Africans.
Sasa Yanga nani anamjua kaka?
Sione hizo watu wamekuja mezani wanamtaka Mzize.
Nasema hivi, mimi nimetembea nchi za Afrika nyingi, Yanga hawamjui, hawajulikani. Na Yanga bahati mbaya ilijulikana kidogo kucheza ile finali na wa South Africa. Waulize wachezaji wa Mamelodi. Wote watakukimbilia huko, wakina Marcelo wote. Wote watakukimbilia Simba.
Wanasema wanaenda kuchezea timu kubwa namba 5 kwa ubora Afrika. Sasa angalia ile eji tuliokuwa nayo namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ndio tunanyang'anyana wachezaji kina Mamelodi.
Mmeng'ang'anya, mmeomba kwa mkopo.
Tunanyang'anyana hata kama kwa mkopo. Mamelodi hata ukipewa bure kaka aliko benchi. Kwako wewe ni faida. Wa vijana wengi wamecheza kombe la dunia la vijana, la vilabu. Kwa hiyo mchezaji anatoka Mamelodi hata kama amecheza alikuwa benchi kwa timu kubwa kama Mamelodi, ukimpata mchezaji umepata mtu. Sio umeelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo shida iko pale pale.
Yanga mwaka huu wajipange. Yanga natoa rai, Yanga wajipange. Hilo inaitwa tangazo, tangazo, tangazo. Wana Yanga kokote pale mlipo mjipange na mjijenge kisaikolojia. Kwa aina ya wachezaji waliokuja Simba Sports Club, tujijenge kweli. Hivi nakuuliza, hivi Yanga ya Aucho, ya Pacome Max, Mayele, Aziz Ki, hivi ile Yanga kuna mtu akawa na doubt? Ila hata uloge vipi? Utaloga utafunga goli moja.
Kwa kidogo napunguza magoli.
Unapunguza kwa sababu Yanga ilikuwa bora, timu ilikuwa bora. Hii ya Simba sasa hivi ni bora. Bwana bado hujanielewa ndugu yangu.
Ila Yanga ya sasa hivi ya Pacome Max.
Yanga haina ubora wote, huwezi kumtoa mtu kama Aucho, huwezi. Aucho ndo kila kitu.
Vipi mkimpata nyie Aucho Simba?
Ndio Simba tulifanya utaratibu huo. Kama inawezekana Aucho aje. Sasa namba imejaa watu. Sasa hivi kuna huyo Mkenya anatoka polisi. Sasa hivi kuna Kante. Ah, nimesahau tena kuna Kante, nimesahau. Alassane Kante naye yumo. Alafu kuna kina Morsi. Kuna Jean Charles Ahoua yumo. Kwa sababu yule Jean Charles Ahoua unamuingiza dakika 88. Kwamba penalty itakayopatikana ufaulu goli. Kwa sababu yeye mzee ni penalty faulu. Kwa sababu mfungaji tushapata. Muda huo unajua unafanyeje? Namba 10. Muda huo unamtoa mchezaji unamuingiza Jean Charles Ahoua dakika 88. Namba 9 unamtoa Soa unamuingiza Mukwala. Kante unamtoa unamuingiza yule Mwarabu.
Apashe pashe kidogo.
Ah, hii Simba hii si sijui tufanye. Neymar unamtoa unamuingiza Morsi. Sasa pale kwa Kagoma nako ni vurugu. Wachezaji wamejaa kibao. Sasa tutafanyeje?
Kagoma Mzamiru.
Unaweza ukamtoa Kagoma afu ukamsogeza ukamleta Semfukwa. Hiyo Simba ndio kwa DC hiyo.
Kule kwa Shabalala vipi?
Kwa Shabalala tuna wachezaji wawili wa chani ndio tunawasubiria. Usajili bado kaka unaendelea. Nani?
Na Shabalala naye akiwemo.
Yaani nasema hivi, tunatafuta wachezaji wa beki ya kulia na kushoto.
Na yeye akiwemo mwenye namba.
Shabalala. Shabalala mimi mpaka nimuone kaenda Yanga. Mpaka nimuone hivi.
Ila sasa
Hiyo sio rahisi, mimi siamini. Captain atokage kirahisi hivyo bwana.
hivi.
Shabalala tuache uongo. Shabalala hata kama anaondoka bado uwezo ni ule ule. Sio kwamba anaondoka Simba eti hao wanaondoka tu uwezo umepungua. Hapana. Shabalala uwezo wake ni ule ule na itabidi tufanye system ya kumwaga. Kama ataondoka lazima tumwage. Miaka 11 ni mingi, kaituheshimisha ndani ya Simba, ni captain kaka muda mrefu. Kama ataondoka Simba, hatakuwa na kinyongo naye. Tutaamua kumwaga kama mchezaji, kama wachezaji wengine ambao waliondoka ndani ya Simba.
Bwana mchungaji, nikushukuru sana. Mimi kwangu niweke nukta hapa, nikutakie siku njema hii leo.
Mungu awabariki sana. Tuendelee kuhimizana siku ya Jumatano kwa ajili ya kwenda uwanjani kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Mimi ndo kazi yangu sasa hivi naamua kwenda nayo. Mpaka nihakikishe kombe la chani la baki.
Uliona Simba kucheza fainali, unaiona je timu ya taifa kucheza fainali? Kila siku ulikuwa ukiombea Simba icheze hatua ya fainali na hatimaye tuliishuhudia hivi. Vipi, kuna maono yoyote umeipata juu ya kikosi cha timu ya taifa?
Alafu unajua maana, unajua kwanza hata hivyo ndugu yangu utafika mbali. Na mimi nitakwambia kwa Mungu utafika mbali. Maana unatunza kumbukumbu. Kwamba mashindano yale tokea yanaanza, mimi nilikuwa nasema Simba lazima acheze finali. Nilionekana kama mwehu, lakini je, Simba finali alicheza kucheza? Alicheza. Sasa ndio maana umeuliza swali lingine, je, national team unaiona icheza finali? National team naiona kucheza kufika kucheza finali. Mimi kupigia hesabu. Jumatano tutacheza na Madagascar. Nice. Sasa Madagascar wale ulivyowaona juzi. Wao wanakutana na kasi ya kina jamaa kutoka Azam unamuita nani? Edo.
Ibinadi,
Idinado. Kwa kasi ile unavyoiona shughuli wanayo. Wakina Mzinze shughuli wanayo. Sopu shughuli wanayo.
Fei, Kagoma,
Fei shughuli wanayo. Kagoma shughuli wanayo. Kaka unanitaja vizuri.
Jobu, Ibrahim Bacca,
Jobu shughuli wanayo. Ibrahim shughuli wanayo kaka. Koplo yule apitaga hivi kirahisi. Wa mama yangu huyo ndio usiseme.
Shabalala kadhalika.
Yaani sasa kuna sana kama winga. Sasa ndio nakwambia juu hiyo Jumatano.
Kitolewa na ingizwa Pascal Msindo.
Ai ai ai, ukimtoa yule kipa wa tu unamuingiza Manula. Timu imeenea mwanzo mwisho. Kwanza sifa namba 1 zimwendee Mtu kama Morocco. Sifa namba 2 zimwendee kaka yetu Julio. Msimchukulie poa Julio. Msimchukulie poa. Sifa namba 3 zimwendee Mgunda.
Sasa.
Ya, wamefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa. Na Jumatano tukimaliza Jumamosi. Jumamosi tukipiga hapo makundi.
Hiyo 16 sijui robo.
Si ndio hiyo kumesa bora, hiyo ndio robo. Simeelewa mpaka hapo. Wiki ijayo sasa tunataka Waarabu. Mwarabu tunamtaka huyu huyu alimfunga Yanga huyu. Huyu huyu alicheza na nani? Alicheza na Kenya jana.
Anacheza na Kenya. Mkongo, Morocco.
Morocco. Tunamwekea sio
Morocco alicheza na Algeria bwana.
jana. Jana kuna timu imecheza na Morocco. Ndio nani wale? Wale Angola ndo nataka wale bwana wale Morocco wale na Angola.
Algeria, Angola hiyo.
Unajua tunachezeje vipi jue? System Simba anayotumiaga pale Benjamin Mkapa. Bado hujanielewa.
Nipe kodi. Nipe kodi.
Itabidi tuazime system ya Simba ambayo bado hujanielewa bwana ndugu yangu. System ya Simba ambayo inatumika Benjamin Mkapa, Mwarabu kukaa ndio tutaitumia siku hiyo national team. Kwanza tunaingia saa 10 kamili juu ya alama. Au vipi mechi ipelekwe saa 4 kama mechi nyingine ambayo inapelekwa saa 4 au saa 3 au saa 2. System zile zile tunazotumiaga Mwarabu anakufa. Ndio maana naiona national team ikicheza nini? Ikicheza finali, maana wachezaji ni wa ndani karibu wote. Sisi sumu yetu wa Tanzania, mchezaji atoke Ubelgiji, Uingereza, Marekani, sisi ndio sumu hiyo.
Ndio shida hiyo.
Lakini hawa wa ndani hawa tunawaburuza wote mwaka huu. Mwaka huu nakupa sababu. Safari hii national team itacheza finali. Tunza hii kodi, unasema mchungaji alifanyaje? Mchungaji alisema.
Shukrani sana.
Mungu awabariki wote, Mungu ambariki malaika na media yake. Umeona bana? Na wengine wote Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.